Kulikubali kuwa goli, unaelewa? Lakini otherwise unaona ilikuwa ngumu kuifungua defense ya Simba, ilikuwa ngumu kuifungua defense ya Yanga kwa sababu timu zote zilikuwa intact kwenye maeneo ya ulinzi, zilikuwa bora. Sisi tumepossess first half, tumecheza vizuri, wao second half wamekuja wamecheza vizuri zaidi yetu sisi na wakapata goli la kuweza kuongoza, unaelewa? Kwa hiyo nisema tu tuna timu nzuri sana ambayo tunaendelea kuijenga taratibu, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Yanga Afrika kuiangalia, ndio maana first half hakuna mchezaji mpya hata huyu. Wachezaji wote wameanza wale wa zamani, maana yake mwalimu alitaka ile good chemistry ambayo wanayo walioishia nao ligi kuu ya msimu uliopita waanze nayo, na unaona wao ikawalipa, na ndio maana baada ya kupata matokeo ndio wakaanza kuingiza wachezaji wengine wapya kikosi hiki kwa msimu huu. Maana yake wao kikosi chao ni kile kile, hakijabadilika, ila sisi nusu ya kikosi cha Simba ni kipya. Kwa hiyo we need time, tunahitaji muda tupate good chemistry, tupate muunganiko. Unaona anapocheza Alassane Maodo Kante, pea yake na Kagoma bado haijamachi vizuri, lakini anapocheza Steven Desse Mukwala bado alikuwa hayuko kwenye position nzuri. Kwa hiyo maeneo mengi leo bado Nabi Kamara ni mchezaji mzuri tumemwona, lakini bado leo hakuwa na ile ubora wake. Kwa hiyo inahitaji muda kuwapa wachezaji hawa ili waweze kuwa bora zaidi ya hapa, ili wazoeane, tofauti na Yanga ambayo ni kikosi kile kile kina maingizo machache mapya ambayo ndio kimewapa matokeo.
Na leo juzi ulikuwa unazungumzia katika ile Yanga Day ulisema kwamba Doumbia ni mchezaji wa kawaida sana. Umekionaje kiwango chake cha leo?
Hajafanya chochote hapa. Mchezaji wa leo amecheza Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ndo man of the match na mimi nampa credit, ame deserve kuwa man of the match na ameweza kuscore Pacome. Angalia rotation anayoifanya kwenye wide space. Leo alikuwa hachezi kama side number 10, alikuwa anacheza kama mshambuliaji anatokea pembeni. Alikuwa ni winga mwongo ambaye alikuwa anafanya rotation kutoka kulia kuja kushoto, na hata goli alilopata limetoka eneo la kushoto mwa uwanja. Maana yake alikuwa anatumia flanks, wide space ya kushoto kuzalisha nafasi na kutengeneza na kupata nafasi ya kufunga. Maana yake huyo ndio mchezaji ambaye amekuwa bora leo, ambao mimi mwenyewe nimemappreciate kwamba yes, he deserve kuwa man of the match kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo niseme tu leo tumecheza vizuri isipokuwa Yanga Afrika kichwabeba kwanza ni kuwa na kikosi kile kile kwa asilimia zaidi ya 80. Ina maana ile exposure, experience, pressure ya mchezo kwao ilikuwa sio kubwa kuliko sisi ambako asilimia 80 ya kikosi ni kipya. Kwa hiyo ile pressure, experience, exposure ilikuwa kwetu haipo, ndio maana unaona hata deliverance haikuwa bora kiasi hicho. Nabi Kamara ukimwangalia kwenye Simba Day alivyofanya deliverance kubwa, leo ukimwangalia tofauti. Dabi na pressure yake, na Dabi na pressure yake, ndio maana unaona leo hakuweza kuwa bora sana. Kwa hiyo kimi nakubali tumefungwa na Yanga. Sisi tuna timu nzuri ambayo inahitaji muda, tupe nafasi tupate good chemistry. Angalia alipoingia Selemani Mwalimu, alijitahidi kuonyesha kitu kwamba ana kitu cha kufanya kwenye eneo la mbele, lakini hakuwa na pattern ambayo anaweza kucheza nayo ambayo inaweza kumpa assistance au usaidizi wa yeye kufanya vizuri. Kwa hiyo kama tunapata wachezaji wa design hiyo baada ya kujuana sana msimu wa ligi kuu na mechi 30, maana yake tutakuwa tuko bora zaidi. Yanga hawezi kaamua kwamba si kuwa bora au kutokuwa bora. Maana yake hii ni dabi, tujipange na msimu huu. Ni hata huyu hata mmoja, ina maana ni wale wale waliokuwa nao ndio wameanza, umeelewa? Kwa hiyo imembeba kwa uzoefu wa dabi. Sisi ukiangalia asilimia 80 ni wachezaji wapya ambao wanahitaji muda kujuana, wanahitaji muda kuizoea dabi, pressure, atmosphere ya uwanja jinsi ilivyo na vitu kama hivyo, ndio ambapo wamepata advantage. Kingine, wana wachezaji wa kuamua mechi kama Pacome leo amekuwa bora, ameweza kuiamua mechi, ingawa goli ambalo amefunga ilikuwa ni offside position, goli ambalo mimi kama ningekuwa ni referee wa mchezo ningepuliza nikasema ni offside, lakini tumenyima penalty mbili za wazi. Penalty ya Mudathir Yahya ameshika mkono, ameshika kwenye boksi, referee Arajiga amepeta. Penalty ya Shomari Kapombe kafanyiwa madhambi kwenye boksi, referee Arajiga baadaye ya kutoa penalty akatoa kadi ya njano. Maana yake maamuzi mengi leo ya Arajiga hayakuwa mazuri, ingawa wamechezesha vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga, wameshinda, wamedeserve. Tujipange msimu bado na mechi nyingi, tuangalie ligi kuu tutafanyaje.
Ndoto umefunga mara sita mfululizo.
Kabisa, sikatai, ni mara sita.
Yanga ni bora.